Ndugu viongozi ambao tumeambatana hapa, tambua uwepo wa waheshimiwa wabunge, kamati ya usalama na viongozi wengine ambao tumeambatana hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunafurahishwa sana kuona vijana wanachangamkia fursa ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anazielekeza zifike kwa jamii kupitia halmashauri. Tunakupongeza, tuwapongeze sana na muendelee kuhamasisha na vijana wengine ili wawe kama ninyi. Vijana oye! Vijana safi! Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo kwenye 10% za kutenga kutoka kwenye halmashauri. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameelekeza kupitia sheria ya ununuzi wa umma, sheria namba 10 ya mwaka 2023, kuwa taasisi za ununuzi zote zitenge bajeti ya 30% ili wananchi wa Tanzania wakiwemo vijana, wazee, wenye ulemavu na wanawake wapate fursa ya kupata zabuni kwenda kununua vitu na ili wapate mtaji na wenyewe wafaidike na fursa ya kiuchumi inayotengwa hapa nchini. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Hivyo ni waombe wa Tanzania, ni waombe vijana kuchangamkia fursa ambayo serikali yetu inazileta kwetu na sisi tupate kuinuka kiuchumi, lakini pia tuinue uchumi wa taifa letu. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kusema hivyo, Mwenge wa Uhuru umeridhishwa na kazi inayofanywa na vijana kupitia mkopo huu wa 10%. Hivyo Mwenge wa Uhuru uko tayari kuweka kibao hicho hapo cha kutembelea kuonyesha kweli Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi huu na kutembelea na kukagua na kuona jitihada za hawa vijana. Hivyo tuwapongeze sana vijana wetu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutupatia mkopo usio na riba wenye masharti nafuu, ambapo umetuwezesha kujiajiri na kuajiri vijana wenzetu watatu na tunaendelea kuajiri. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, sisi vijana wa kikundi cha Serengeti Pride tumeupokea, tunautekeleza na kuusimamia ujumbe wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 chini ya kauli mbiu isemayo Tanzania ni yetu sote, tushikamane kwa pamoja kuleta maendeleo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taazima tunakuomba utembelee mradi wetu ili ujionee shughuli tunazozitekeleza. Ndugu, Mwenge wa Uhuru 2026 oye!